Tangazo: mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana. Kabla hujaongea huo ujinga wako au hujajiuliza hayo maswali yako ya kijinga, jiulize kwanza, mimi niliwezaje kwenda mpaka pale na nikaweza kufanya lile tukio? Ni kwa sababu wamezimia. Sasa unatakiwa utumie mwanya huo huo kabla hajazinduka, akiwa amezimia, mvalishe nguo zake taratibu. Ikitokea sasa amezinduka, naomba wewe ndo ujue unafanya nini. Are you hear me?
Sawa, lakini hapo
Hakuna cha lakini. Hii ni amri. Unatakiwa unisikilize mimi kiongozi wako. Kumbuka tuna siri mimi na wewe, na hii lazima uichukue iwe siri yetu. Another secret issue. Don't talk anyone. Don't tell anyone for this situation bad. Kama yule mwanamke akikuona wewe haujatumia haraka ya kumvalisha na kuondoka, mimi usije ukanitaja, kwa sababu wewe ndio utakuwa umebambwa. All in all, utajitetea wewe mwenyewe. Usije ukasema mjumbe sijui kafanya nini. You know me very well. I am bad boy. Tell your mom. Right? Hakuna swali la kujiuliza. Jiokoe.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi. Siri yetu, siri yetu.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Ni kweli nauma kwa moyo machungu nkifikiria, sababu kujita ujasiri mabaya kuyafumbia. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha raha. Siri yo, siri yo, siri lonayo moyoni inaniumiza. Kilio, kilio, kilio cha siri lonacho kinaniumiza.
Pandu, wewe ndo umenibaka. Pandu, wewe umenibaka mimi. Kwa nini umeniingilia bila ridhaa yangu? Mimi ni mwanamke wa rafiki yako. Kwa nini umenifanyia hivi? Siwezi kukubali. Siwezi.
Lakini Jeni, mimi nimeingia hapa haki ya Mungu, mimi nimekukuta umepoteza fahamu. Unajuaje kama mimi ndo niliyekubaka Jeni?
Hapa ndani tuko tu wawili. Hamna mtu wa tatu wala wa nne. Sasa hivi unataka kukana mashtaka kwamba umeniingilia bila ridhaa yangu. Kama sio wewe niambie ni nani sasa? Niambie ni nani?
Nionyeshe huyo mtu. Nionyeshe mtu aliyothubutu kunibaka na kuniharibia stara yangu.
Mimi nimeingia hapa ndani nikakukuta wewe hapo Jeni, wewe ulikuwa umepoteza fahamu.
Ndio ukaamua kunibaka, si ndio?
Mimi haki ya Mungu Yesu na Maria Jeni, mimi sijafanya hicho kitu, niombe kwa Mungu mimi.
Yaani Pandu, sijawahi kufikiria kama una roho ya kikatili namna hii. Sijawahi kufikiria kama wewe ni mnyama kiasi hichi. Pandu, umewezaje? Umepata wapi ujasiri wa kunivua mimi nguo? Umepata wapi ujasiri? Naongea na wewe. Nakuuliza wewe mpumbavu.
Inanipa maumivu ya binadamu na maana, wamejawa na tamaa, wamejawa na kara. Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani.
Kitu gani kinaendelea?
Rafiki yako amenibaka.
Amewezaje kufanya hivyo?
Nilipokuwa nimepoteza fahamu, nilipoamka nijikuta sina nguo hata moja. Nikajiangalia nikakuta nimeingiliwa. Na Pandu alivyofanya hivyo, alitoka nje na aliporudi alitaka tena kurudia ukatili wake. Lakini nikamkamata.
Pandu.
Beda utaniua. Mama, ai, mama. Ai, Beda nisikilize basi kidogo ndugu yangu. Mama. Ai.
Mwenda wazimu. Hivi Pandu, mbona unakuwa mshenzi wa tabia? Sikiliza nikwambie, mwanamke ni chombo cha mwanaume mmoja, hasa pale unapokuwa kwenye mahusiano. Yaani siku zote nimekaa na wewe hapa vizuri, tunacheka, tunaongea vizuri, tunabadilishana mawazo, kumbe ni mshenzi wa tabia kiasi hicho. Siku zote umekaa hapo unamtamani shemeji yako. Machozi yako hayawezi kubadili kitu chochote. Wewe endelea kulia hapa, lakini hakuna ukweli ambao utabadilika kwamba umembaka mke wangu. Leo umenishika pabaya, haki ya Mungu nakuapia.
Beda ndugu yangu, naomba unipe hata dakika mbili za kujielezea. Haya maamuzi unayachukua ndugu yangu, hutofuata ukweli wowote. Basi nipe dakika mbili tu tafadhali ndugu.
Sina muda mchafu wa kuweza kukusikiliza wala kujitetea. Wewe ni mshenzi tu Pandu, kama washenzi wengine.
Ai mama.
Mbafu.
Ai mama.
Beda. We Beda.
Jeni. Jeni. We Jeni. Jeni. We Jeni. We nani Pandu. Pandu. We Pandu, Jeni, we Jeni. Jeni. Hai.
Uliniahidi kama hautolia na utastahimili kila kitu nitakachokuambia. Sasa mbona unaniangusha Farida?
Sofia, na maumivu makali sana. Yaani ni kama mtu amechukua kisu na kunichuna ngozi nikiwa mzima.
Jikaze mamangu. Kama atatokea mume wako hapo, nafikiri utaweza kumwambia nini? Mimi nimekushirikisha kutokana na imani kubwa nilionayo juu yako. Kwa mfano sasa haya mambo ungekuja kuyasikia kwa mtu mwingine tofauti na mimi, ungenichukia wewe na usingenisamehe kabisa.
Niache Sofia nilie.
Walau nipunguze machungu.
Mazingira sio rafiki Farida. Ni vyema ukatunza machozi yako au huzuni yako, ukaja kulia kwa wakati mwingine ukiwa peke yako. Sawa mamangu? Umeniona mimi? Nina machungu kuliko unavyofikiria. Lakini nimeona haina maana kuendelea kulialia ama kutoa machozi bila sababu yoyote. Ndio maana nikaamua sasa hivi kuwa shupavu kuliko kuendelea kutoa machozi alafu hakuna chochote kitakachoendelea.
Kineo analia Sofia. Unajua nimevaa viatu vyako. Kumpoteza mume na pesa kwa wakati mmoja, na kama itoshi umenusurika kufa. Na kingine unaishi maisha ya kujificha ficha na kuonea sana huruma. Ndio maana nalia. Nalizwa na maumivu yako.
Habari zenu?
Salama shemeji.
Mmestuka eh? Na hivi nilivyokaa kama yule jamaa kwenye movie la Van Damme anaitwa Cyborg. Mke wangu analia nini? Kuna kitu chochote kimetokea?
Ni yule rafiki yangu aliniletea habari za kusikitisha na kuhuzunisha. Ndio najikuta nalia.
Pole sana. Dada, kama una jambo lolote ambalo unakuja kumwambia mke wangu, jaribu kulifanyia tathmini kwanza. Kwa sababu mke wangu huyo moyo wake ni wa dafu. Kiukata kidogo tu machozi yanatoka. Kwa hilo lisijirudie tena. Umeelewana?
Nashukuru shemeji, nimejifunza. Haitojirudia.
Futa machozi.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha kwa siri, kwa siri.
Kuanzia sasa hivi sihitaji nikuone nyumbani kwangu Pandu. Nenda huko mbali kabisa, futika mbele ya macho yangu. Barobaro mpumbafu wewe. Hivi unaweza kumbaka shemeji yako?
Unajua Beda, uso mwisho wa maisha yetu. Kumbuka tuliopitia, kumbuka tuliofanya mimi na wewe. Naomba ndugu yangu usitumie hasira kiasi hicho, punguza jazba, nisikilize basi mimi kitu gani nataka kukwambia wewe.
Huo muda ambao unahitaji mimi nikusikilize haupo Pandu. Yaani ni bora kusanye nguo zako hizo na vinyago vyako uondoke uende huko mbali. Sitaki nikuone. Yaani wewe unambaka mwanamke wangu, alafu unaona ni kawaida kabisa. Wewe naona wewe unijui. Unijui Pandu. Nani?
Inanipa maumivu ya binadamu na mana.
Jeni.
Wamejawa na tamaa, wamejawa na kara.
Jeni. Jeni.
Shida siri yangu moyoni, shida siri yangu kichwani, shida siri yangu ndo inayonikosesha.
Nitakuua wewe.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Kaka, niache niingie ndani.
Jeni, kabla hujaingia ndani, nataka nijue kwa nini unalia.
Nitakwambia baadaye. Naomba nipumzike kwanza.
Oa, nataka unijibu swali langu kwa sababu nimeongea ni lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili ambayo ndio tunayoitumia Tanzania katika taifa letu. Mimi na wewe wote ni Watanzania. Nataka nijue kwa nini unatoa machozi.
Nalia tu na mambo yangu.
Na usio. Sasa sikiliza. Umpuzi leo mimi nitadili naye. Kwa sababu najua hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kusababisha wewe utoe machozi yako isipokuwa ni Beda. Leo mimi nitadili naye.
Kaka, sio Beda.
Yaani kiukweli kila nikiangalia haya mavazi na kuona wewe tu Farida. Kwa sababu najiuliza bila wewe hata sijui ingekuwaje. Yaani kwa sasa nina uwezo wa kupishana na maadui zangu njiani na wasijue kama ni mimi.
Ni kweli Sofia, bila kujificha hautaweza kupata haki yako. Kumbuka kwamba hao wanaokutafuta wanakufahamu kwa sura na sio sauti wala mwendo, hivyo hawataweza kubashiri lolote kuhusu wewe.
Nakushukuru sana Farida. Yaani nakushukuru kwa kuwa njia moja na mimi. Kwa sababu sasa hivi nimeshaamua kitu kimoja, yani kwamba vita ni vita mura.
Ni nani?
Ni Pandu.
Pandu tena?
Siri yetu, siri yetu.
Pandu amenibaka.
Pandu! Leo linakufa jitu.
Yaani lolote litakalokuwa na liwe, yani iwe kifo ama uzima. Na hata kama itatokea mimi nimekufa, basi itaonekana nimekufa kishujaa. Yaani ni kama mwanajeshi ambaye anaenda kupigana huko kutetea nchi yake. Ndio mimi hapa.
Ni kweli hii vita sio kwako peke yako, ni ya kwetu sote. Tutapambana kuhakikisha unapata haki yako.
Mimi nataka nikushukuru Farida. Alafu pia nikueleze kwamba yani wewe umekuwa ni kiungo muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani wewe uwepo wako ni sawa sawa na 50% ya ushindi ambao ninautafuta. Naomba sana ushirikiano wako ndugu yangu.
Hilo sio ombi Sofia, limefika.
Basi hamna shida. Nashukuru.
Haya. Bye.
Haya. Sasa Pandu amewezaje kufanya jambo kama hili jamani?
Nahisi itakuwa ni matamanio tu Sofia. Nadhani unakumbuka dhahiri kabisa baada ya kumzimisha Jeni tulimuingiza humu ndani na kumlaza. Na hapo Pandu alivyoingia ndani alimkuta Jeni bado hajazinduka. Na ndipo alipotumia mwanya kuweza kukata kiu yake.
Kwa situation aliyokutwa nayo ama mazingira mlomkuta nayo inaweza ikawa si sawa, lakini mimi inaniwia vigumu sana kuamini kama Pandu anaweza kufanya kitu kama hicho.
Laiti kama nisingemkuta Pandu humu ndani akizozana na Jeni, basi hata mimi hivyo hivyo isingekuwa rahisi kuweza kuamini kwenye hili. Lakini kwa masikio yangu na macho yangu nimeona dhahiri kabisa Jeni akimshutumu Pandu kwamba amembaka, na Pandu bila haya ameondoka hata bila kunijibu kitu chochote. Wewe unadhani huyo ni mtu?
Yaani mimi nashindwa kuelewa inakuwaje. Mbona tulikuwa tunaishi na amani sana hapa ndani. Kila mwenye jambo lake anamshirikisha mwenzie. Tulikuwa tunaishi kama ndugu. Kila mwenye maumivu yake anamwambia mwenzie, tunasaidiana, tunatatua. Kwa nini sasa? Ona sasa tulivyompa njia shetani mpaka mama kutawala hapa ndani, amani yote imepotea.
Sofia, kama ni shetani atakuwa ameingia kwenye hili, basi atakuwa ametudhoofisha sote. Na atakuwa ametawanya umoja ambao tulikuwa tunaamini tunaweza tukautengeneza na kudumu kwa muda mrefu, na utazama matunda yake.
Kwa kweli sielewi. Pandu ni mvulana ambaye nilimkubali sana. Nilimpenda kutokana na mambo yake, nilimpenda kutokana na matendo yake, sikuwahi kumchukia. Nilijikuta nimemkubali kwa kila kitu. Lakini mi naomba nikuombe kitu Beda. Yaani pamoja na yote tuachane na madhaifu yake yote. Yule ni mwenzetu. Ni binadamu kama binadamu wengine, pengine labda aliteleza tu, ni bahati mbaya. Naomba msamee, maisha mengine yaendelee.
Ah, kumbe binafsi sio? Yaani mwanamke wangu amebakwa na kudhalilishwa Sofia, alafu wewe unataka nimsamee Pandu ili mambo yako yaende sawa?
Samahani Beda, lakini mimi sikumaanisha kwa ubaya.
Kumbe unamaanisha nini Sofia? Mbona unashindwa kuwa na huruma? Unakuwa na roho ngumu kiasi hicho? Unashindwa kujali utu na thamani ya mwanamke mwenzako? Umesahau kabisa mapenzi yangu yaliingia dosari kwa sababu yako. Jeni alihitaji kukufanyia kitu kibaya wewe, lakini nijaribu kulinda heshima yako na matatizo ambayo amekukuta. Leo hii unataka mimi nimsamee Pandu aliyediriki kumbaka mwanamke wangu na kumdhalilisha. Kumbe nyinyi ni wapumbavu na washenzi sana. Hamna huruma kwa hiki ambacho mimi kimenikuta. Hivyo unajua mimi najisikiaje?
Beda.